Na mtazamaji wa Umoja Online TV, kama ilivyo kawaida yetu ya kuwatembelea watu maarufu na kupiga nao story, na leo tumepata nafasi ya kumtembelea dada yetu Shamsa na kufika hapa dukani kwake kwa ajili ya kupiga story nyingi. Hapana shaka utaweza kufahamu vitu vingi sana ambavyo pengine vingine ulikuwa unavisikia tu lakini ulikuwa hufahamu undani wake, lakini kuna vitu vingine pia ambavyo ulikuwa huvifahamu, leo utaenda kuvifahamu. Kwanza tuanze kumfahamu Shamsa Ford ni nani?
Shamsa Ford ni mwigizaji wa filamu nchini Tanzania, ni mama wa mtoto mmoja, ni mfanyabiashara, mjasiriamali na mpambanaji, ni kioo cha jamii. Yeah.
Okay, fine. Kwa mtu ambaye anamfahamu Shamsa katika hayo maeneo ambayo umeyataja, yawezekana pia kuna mtu mwingine ndio kwanza hivi sasa anaanza kukufuatilia aweze kumfahamu Shamsa ni nani. Shamsa ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Iringa, lakini pia nina Uzalamu upande wa baba. Yeah.
Yeah, okay, sawa. Jamani, mtu wa Iringa lakini upande wa baba ni Mzalamo. Inawezekana yale maswali mengi ambayo ulikuwa unajiuliza na vitu vingi pia ambavyo watu wengine wamekuwa wakijiuliza, leo hii tutaweza kufahamu. Safari yako ya kutoka udogoni, enzi za utoto wako mpaka hapo ulipofika ilikuwa ni safari ya namna gani? Tukimaanisha kwamba ndoto zako zilikuwa ni zipi?
Mimi binafsi wakati niko mdogo kwanza nilikuwa na ndoto nyingi sana. Nilikuwa na ndoto pia ya kuwa polisi. Baadaye ikayeyuka, nikaja kuwa na ndoto ya kuwa mwanamuziki. Baadaye nikajigundua kwamba mimi sina sauti ya kuimba bali najua kucheza na napenda kucheza muziki. From there nilikuwa ni mtu ambaye shuleni kutokea matukio ya kuigiza ninafanya. Kwa hiyo ikitokea kila kitu, yani ikitokea sherehe shuleni, Shamsa Ford yule pale atakusanya na wenzio, kwa wananitegemea sana kwa mimi naweza nikaongoza kitu fulani, kufanya kitu fulani. Na licha tu ya kuigiza, yani nilikuwa natoa pia ideas kwamba basi sasa hivi tuzungumzieni labda usafi, tunaigiza kuhusu masuala ya usafi. Leo tuzungumzie kuhusu masuala ya mimba, mwanafunzi kapata mimba kafukuzwa. Kwa hiyo unafanya. Kwa hiyo ina maana kipaji changu kilianza kuonekana tangu niko shule. Kwa from there ndo nikaanza kutafuta, nikasema kwanza nimalize na shule. Form 1 mpaka 4 mamangu alikuwa kidogo mkali sana mambo ya elimu. Kwa from there nilipomaliza form 4 nikaingia form 5 na 6 Uganda. Uganda nilipomaliza form 6, kabla ya kumaliza, mtu ambaye star wa kwanza aliniaga kwa mimi nitakuwa kuja kuwa mtu maarufu ni Juliana Kanyenze, ambaye ni mwanamuziki. Nakumbuka Uganda shuleni ilikuwa kwa mfano kuna sports day, mkishinda shuleni mnachagua mtu maarufu kuja shuleni kwenu. Kwa hiyo sisi akajaga Juliana na baby ho, this baby nani Uganda ndo alikujaga. Kwa kuja mpaka pale katika sisi tukashindaga wa TZ kwenye entertainment. Basi kila mtu ajitambulisha naongea hivyo. Baadaye kuja kwangu akaniambia, yaani unaonekana ni mtu maarufu baadaye. Mimi basi mikicha kikaa hivyo watu wapi? Unajua tena zile shule.
Huyu anazingua.
Basi. Kwa hiyo lakini mimi tena nilikuwa na kitu ile kwamba nataka niwe mwigizaji. Kwa from there nikasema nilipomaliza form 6 nikasema sasa naanzia wapi? Nikakutana na rafiki yangu Zamadi Mketema, ndo akanishika mkono akanipeleka kwa John Lister, nikacheza sini mbili. Cheza sini mbili, from there ndo nikapata nafasi tena. Kakangu Razak Ford alikuwa anatembeaga na picture hapa, alikuwa anashuti kina Lei kina Dajoali. Kwa hiyo akaniambia kiasi na dadangu anajua kuigiza hivi na hivi, kwa hiyo anaonyesha picture. From there nikaitwa, nikafanywa interview, nikapewa sini moja ambapo ndo nikashuti kama secretary the image. Basi from there kaka Lei akusita akanishikisha mkono kwa Kanumba. Nakumbuka ilikuwa ni harusi ya crowd kama sikosei. Tulikuwa kwetu tukutana kule, kwa hiyo ndo akamshika mkono Lei, akanishika mkono akampeleka kwa mwalimu Kanumba, akamwambia mtoto ana kipaji, mtumie vizuri. Akasema sawa. Basi na kweli Kanumba naye akusita, akaniambia Jumatatu niende Game First Quality. Nikaenda, niambia nifike saa 6, lakini nifika pale saa 12:30 asubuhi. Yeah.
Yaani umeambiwa ufike saa 6 ukafika masaa 6 kabla.
Yes, kwa nikufika pale nimekaa zangu kibarazani na Kanumba nimefika eti hajaniona tena kaingia ndani. Na alifika pale saa 7. Kwa from then nikasema sasa hapa inakuwaje tena? Kwa hiyo ikabidi nimfuate ndani. Kumfuata ndani akamwambia, "Oh, ndo wewe. Ngoja tufanye interview basi." Nikafanya interview pale na nini. Akamwambia sasa unakuja kufanya mazoezi hapa, ikitokea nafasi ya kuigiza utaigiza. Basi nikaa natoka nyumbani naenda pa Game First Quality hivyo kila siku. Sasa nikiangalia tuko wengi kama 100 na nikasema nitapata kweli nafasi. Nikasema anyway, ndo movie ya kwanza ikaja inaitwa Saturday Morning.
Okay.
Kuja Saturday Morning pale wakachaguliwa watu wote wa kushoot.
Mimi nikasema basi tena, hey, nashangaa supporting main character Shamsa Ford. Kwa was like, oh my God. Kwa nikapewa script nyumbani, sili sifanyi chochote, nasoma script. Naenda kushoto korea script. Basi from there nikaenda nikashuti, na bahati nzuri nionyesha kipaji cha hali ya juu na pia nikaonyesha discipline ya kazi. Mimi sasa nilivyomaliza kushuti Ceremony nikaa nimerudi tena ofisini kwa kina Kanumba kwenda kusema asante. Nakumbuka alikuwa amekaa Mwalimu Kanumba na bosi Game for Squarit, nikaja nikaenda kuwashukuru kwamba jamani, asanteni kwa kunipa nafasi. Yani siamini kama nimeigiza na Kanumba, mstaa mkubwa, ninaanza tu niigiza hivyo na Kanumba, nashukuru sana, msiniache, kitu nafasi yote mnipe. Akaniambia it's okay, lakini tena sisi tuna kitu, chukua hii bahasha. Akanipa bahasha ndogo, nafungua naona hela. Nikamwambia nishalipwa, akamwambia no, it's yours. Yani katika watu ambao tuko tunaogopa tunasema labda wewe utatusumbua ni wewe. Lakini kumbe sio, yani ukiendelea hivyo utafika mbali. Baadaye tena napewa kama nani bahasha kubwa, fungua. Nakuta script imeandikwa Crazy Love. Akamwambia it's yours, unaenda kucheza main character. Oh my God, nililia sana. Kwa nikaichukua pale script, nikaenda nikajisomea, nikashoot. Kwa from Crazy Love ndo pale watu wengi wakaanza kuniona, huyu ananiita ananiita, mpaka nikaja nikaangukia mikononi mwa JB Jerusalem Film Company. Hapo ndo nahisi ndio nikazidi kuonesha uwezo wangu ambao nilicheza na yani watu wawili wenye vipaji vyao, huku JB huku Lichi, zawadi ya birthday. Nikasema Mungu wangu, hapa naonesha nini kwa watu? Na mimi ndo niko katikati. Basi na mimi bahati nzuri na confidence nikafanya, wenyewe wakabaki hey hey hey, ikaenda hivyo kwa ya mpaka leo hii namshukuru Mwenyezi Mungu kwa watu wakazidi kunijua movie nyingi kupitia Jerusalem Film Company hivyo, yani mpaka sasa hivi Shamsa Ford.
Nikaenda hivyo ikawa nzuri. Okay, sawa. Wakati unaanza kushuti filamu yako ya kwanza, ndoto yako hizi zingine za kusema sijui muziki, kuimba, kucheza zilikuwa bado zinazunguka kwenye halmashauri ya kichwa chako ama tayari zilikuwa zishaondoka?
Zilikuwa tayari zishaondoka. Kilichobakia ni kimoja tu kwamba mi napenda mziki lakini si mwimbaji. Napenda mziki na najua kucheza mziki.
Hmm?
Yes, yani hiyo, yani mpaka nina ndoto ya kufungua shule ya dancing.
Oh.
Yeah.
Ndoto ya kufungua shule ya dancing.
Yes, yani I love dancing and I know to dance. Na kama tu ukichunguza kwenye posti zangu nyingi sana, yani utaona nyingi nacheza cheza, yani nacheza. Na nikikwambia nacheza, yani mimi nacheza. Nyimbo yote tu mimi hata utamaduni ukinifundisha nacheza. Yani ni kipaji. Ya Kiswahili nacheza, za Kizungu ndo usiseme. Yani naenda yani.
Sawa. Mimi nataka kufahamu ni muziki wa aina gani ambao wewe huwa unaupendelea, kama hivyo kucheza ngoma, miziki fulani hivi ya taratibu, ama ile miziki ya kulukaluka, ile miziki ya club?
Actually ina depend na mood yangu ikoje. Mimi sichagui muziki, Bongo Flava nasikiliza, ninachezaga na support, na pia hata za utamaduni kuna nyimbo moja hivi naipenda, nimeshasahau jina yake, napendaga sana kuicheza. Na nyimbo za kizungu napendaga sana Groove Back zile za zamani, kina Aria sijui kina nani tena, kina Tamia, yani The Next, yani Two Cross sijui, yani zile ma Groove Back ya zamani, Bobby Brown zile, yani pale ndo nikicheza. Yani
Sawa sawa. Ukiwa umekerwa, mfano mtu wako wa karibu amekukasirisha sana sana sana, ni kitu gani ambacho wewe unapendelea kufanya ili kuondoa zile hasira zako?
Mimi kwanza ni nadra sana kukasirika. Mimi mpaka ukiniuzi yani umenivuta sana. Ila nikikasirika. Mungu, nikikasirika. Yani na hasira mbaya sana, zile za kihehe, yani mbaya, ndio maana najuziaga sana kukasirika.
Za kihehe hizo za kusema mtu anaweza kajinani?
Sasa mimi sijinyonge. Of course kama nakupenda sana afu naumia kwa nini umenikosea, naweza hata nikajipigiza mwenyewe ukutani nikafanya chochote, hata kama kuna kisu mbele yangu naweza nikajikata tu hadi yani nione tu nitaki damu kinanitoka hivi ndio kidogo nafsi yangu inatulia. Yani hapo ndo nakupenda afu sitaki kukuumiza. Lakini kama mtu baki, ya Rabbi tutagana majengo, mwingine atakuwa Segerea, mwingine Muhimbili.
Fine. Najua mpaka hapo ulipo kuna scenario namna hiyo ishawahi kukutokea, labda mtu ambaye unampenda sana, mtu ambaye pengine ulikuwa unamwamini kwa jambo fulani, alafu baadaye akaja kuku disappoint. Ni scenario gani ambayo unaikumbuka uliifanya? Kujikata? Kujipigiza ukutani?
Nilijipigizaga ukutani nikagaragara chini. Ile, unajua Nyakyusa ile wakifurahi sio wanagaragara ile chini. Sasa mimi ndio nijipigiza ukutani afu nikalala chini. Nikageuza. Afu nikatulia nikabaki hivi naangalia. Yaani nakuaga sio binadamu.
Alikuwa ni nani?
Siwezi kumsema.
Wa kike au kiume?
Ni wa kiume.
Mwaka gani?
Tuache.
Ah, no, no. Ilikuwa mwaka gani?
Sikumbuki, ni muda muda kidogo.
Na okay, wakati tayari ushakuwa maarufu au before?
Nishakuwa maarufu.
Wakati tayari ushaanza kufanya biashara au kabla?
Nishaanza kufanya biashara.
Ah, okay. Ilikuwa ni wakati Mheshimiwa Rais Magufuli kwa madarakani au kabla?
Yupo madarakani.
Ah, okay, sawa. Hapana shaka ushafahamu ni nani ambaye anazungumziwa. Safari yako ya kutoka kwenye kuigiza, najua hivi sasa bado unaigiza, mpaka kuja kwenye biashara ilikuwaje?
Ilikuwa kwanza nikasema mimi ni Shamsa Ford. Fine, watu wananijua kupitia uigizaji wangu, lakini na mimi nafaidika nini kutoka na Shamsa Ford? Nikasema kesho na kesho kutwa nitaulizwa tupe matokeo ya Shamsa Ford ni nini? Kwa nikasema matokeo ya Shamsa Ford lazima niwe na kitu changu ambacho ni biashara. Kwa sababu most of the people ambao wanakuja hapa ni watu wangu ambao ni mashabiki zangu. Kwa nikasema nifanye kitu ambacho nitasema nitajivunia kupitia Shamsa Ford na mimi nifaidika kitu hiki hapa. Kwa hiyo nikapata na wazo ya kufanya biashara na nikaamua kufanya biashara ya madira hivyo, nguo za stara za kike, kwa sababu ya kwanza unajua sisi binadamu tunakufa, eh? Kwa hiyo nikasema pia na mimi nataka nijitengenezee mazingira kwamba Mungu anijalie kupitia biashara ninayofanya ni siku nje nibadilike labda kimavazi au kichochote vile. Ndo sababu ya kwanza. Lakini ya pili nikaangalia watu wanaofanya biashara. Wengi wasichana wanapenda kufanya biashara zile nzuri nzuri, kigauni, sio kinini, yani vile vitu vizuri vizuri. Lakini sisi wateja wetu wengi au mashabiki zetu wengi ni watu ambao wako kule, yani ambao wana shughuli kila siku, wana shughuli ya kumsuta mtu, wana shughuli sijui ya mtoto katoka 40, wana shughuli sijui wa kumfumania mtu. Wao ndio mashabiki zetu. Nikasema sasa mimi nataka nikae karibu na mashabiki zangu, ngoja niuze madira. Na kweli wanakuja kufunga sare hapa, kutwa wako hapa.
Wanasema mtu hufanya kile ambacho anakipenda, kwamba wewe unauza kitu ambacho unakipenda.
Yani mimi nafanya biashara kwa moyo wote na naipenda biashara yangu, si nikuelezeje. Na hata wateja wangu wakijaga hapa, yani wanaona kabisa Shamsa anapenda anachokifanya, kwa sababu the way kwanza anavyowapokea, navyoongea nao, nitapisha nao story, nitatoa nje. Yani hawaamini kwamba hiyo, yani na bebe ni yani it's something that I love na dream kubwa sana kwenye madira pambe.
Mara mwisho kuvaa dira ilikuwa lini?
Kila Ijumaa mimi navaa dira.
Kila juma unavaa dira. Usha kuvaa dira usiku?
Nishawahi.
Ulikuwa unaenda wapi ama ulikuwa zako tu nyumbani?
Nilikuwa Ijumaa nimekuja ofisini mpaka nimefunga duka saa 4 niko na dira.
Okay, fine.
Na saa nyingine sometimes sijisikii kuvaa kubanwa banwa, naenda ofisini tu nachukua kidira changu navaa hivyo.
Okay, sawa. Mbali na sanaa yako ya uigizaji, biashara ni kitu gani kingine ambacho Shamsa Ford anakifanya?
Mimi ni itakuwa sio vizuri nikijitangaza kabla ya wenyewe, kwa sababu kuna kitu ambacho kitafanyika na nitatangazwa. Kwa nisingependa
Kinahusiana na nini?
kinahusiana.
Sanaa, biashara?
No, ni biashara.
Okay, biashara.
Brand yangu.
Ndio balozi nini tena?
Utasikia.
Maana siku hizi mjini hapa ubalozi ndio habari ya mjini. Ni balozi?
Utasikia. Yeah.
Yeah, okay. Sawa. Tumezungumza jinsi ambavyo watu wanakufahamu na baadhi ya vitu ambavyo watu walikuwa hawavifahamu. Tuje tukuzungumzie wewe sasa, wewe na biashara. Ni mtu wa namna gani?
Mimi ni mtu ambaye ni mpole, ni mchangamfu, ni mkorofi, lakini na kaujeuri pia, lakini kaujeuri kangu kinakujaga kwenye misimamo yangu. Mimi nina misimamo sana na nikiamua langu hata uwe nani siwezi kuligeuza, ndo nishaamua hilo. Na pia na kaujeuri pale ambapo sipendi kupelekeshwa kwamba ya kijinga. Kama nikiona hiki kitu hakina faida na mimi, unataka tu kujust kunitumia au kivyovyote kwa maslahi yako wewe, hata uwe nani, you can't use me. Yani I always kusimama kwenye misimamo yangu. Kwa mimi ni mtu wa hivyo, na pia ni mtu ambaye ni mcheshi sana kupitiliza. Naongea na kila mtu, nacheka na kila mtu, sina dharau kwa mtu yote, sina mapozi, na mheshimu kila mtu. Hilo ndo nachoshukuru Mungu. Yaani mimi na heshima. Mfano katika watu ambao wamenitangulia katika sanaa ni watu ambao nawaheshimu mpaka kesho. Mfano ukichukua mimi simu yangu, namba za simu, unaona nimeandika dada Keti. Yaani usikukuta nimeandika Keti au nikaandika eti Johari, no. Unakuta dada Johari. Yaani lazima dada Tea. Yaani ni I respect them, nasema hawa ni dada zetu, bila hawa kuweka njia ya kuigiza sisi tusingepata ajira. Ukuta wengine labda ndio kwa wanajiuza au wanafanya nini, lakini hao walitengeneza njia sisi kupata ajira. So I respect, yani ni mtu ambaye na heshima na pia ni mtu ambaye sisahau nilipotoka. Hata niweje Yaani kama uliweka alama fulani kwenye maisha yangu, basi lazima nitakukumbuka. Yaani huwa sisahau nilipotoka. Lakini pia ni mgumu sana kusema matatizo yangu. Ni mtu yes, yani
Kwa mpaka ukaona ukaja kusema matatizo yako inakuwa imefika kwenye level gani?
mimi ukiona nimesema oh, nimetapika, basi ujue yani ndo nimefika ile zero distance. Yani kimenifika hapa, yani ndo
Kwa hiyo yale yote ambayo tumekuwa tukiyaona ukiyatapika yalikuwa yamefika hapa.
yes, yani nikishafika hapa ndo naongea. Lakini vivi mimi ni mvumilivu sana, ni mtu ambaye naweza kukaa na kitu moyoni. Ni mtu mwanamke ambaye naweza nikakaa ndani nikalia, nikatoka nje nikacheka. Na ukasema Shamsa hana tatizo, una matatizo. Yani ndivyo nilivyo, ingawa pia ni mbaya kwa sababu hata hiyo mamangu amekuwa amenisema mara nyingi sana kwamba why keep things? Yani natakiwa niongee hivyo. Kwa mama na complain, no, unakuwa hivi na hivi usemi. Yani mpaka ukifika mwisho ndo unaongea. Kwa nini usemi mwanzo mtu upate msaada? Kwa hiyo ni tabia ambayo pia siipendi, lakini nahisi ndivyo nilivyoumbwa. Yani hivyo ndio nilivyo mimi Shamsa. Na pia ni ngumu kunijua mimi.
Wow.
Yani simpagi mtu nafasi ya kunijua. Ukikutana mimi the first time unaweza kusema msichana mpole hata ongei. Lakini kwa mwongeaji. Kwa hiyo bado mbona usimuelewi? Yani sielewekagi mimi, yani sielewekagi kabisa.
Kila mtu huwa na sifa za watu wake wa karibu ambao wanataka kuwa nao. Ili mtu awe rafiki yako ama awe mtu wako wa karibu anatakiwa awe na sifa zipi?
Kwanza nipende mimi kama mimi, si nipende kwa sababu ni Shamsa Ford. Yani anipende mimi kama mimi, na napenda mtu ambaye anaweza kuwa rafiki yangu, mtu ambaye labda nimepita naye kwenye shida, kanisaidia, si tu labda kifedha, kimawazo, labda muda ambao nilimhitaji alikuwepo, kanionyesha thamani ya juu, na pia mtu ambaye anajua kuweka kitu moyoni kwamba nikimwambia hiki kakiweka, huyo mtu anaweza kukaa karibu na mimi. Na pia mtu ambaye ni mwaminifu kwangu, yani kwamba awe balozi mzuri kwangu, kwamba mimi ni rafiki yangu Shamsa, popote atakapokuwa. Watu wakianza kuzungumza vibaya, yani awe balozi wangu kwamba no, Shamsa yuko 1 2 3 ni mnamuonea Shamsa hivi, yani anipiganie. Na pia napenda mtu aniheshimu, kwa sababu mwenyewe pia napenda kuheshimu watu. Kwa mtu akiniheshimu hivyo, anipende from moyoni, yani awe na huruma na mimi, aliye na mimi hivyo. Lakini pia napenda kudeka, nidekeze. Yeah, na pia nisikilize ujinga wangu, mazuri yangu. Yaani mimi unajua rafiki ni mtu ambaye anakupa muda. Hata unaongea upumbavu anajua kabisa ni pumba, lakini anakupa ya time yake, anakusikiliza. Anachia na wewe. Au hata kama ni jema ananisikiliza. Yaani hivyo mimi ndo napenda.
Kabla hujaingia kwenye uhusiano na mtu, ni vitu gani vya msingi ambavyo huwa unaviangalia?
Kwenye mahusiano. Kiukweli katika mahusiano iko too complicated cause unajua wanawake huwa hatujui tunachokitaka mpaka tukipate.
Yani hujui unachokitaka mpaka ukipate.
Yes, nikimaanisha kwamba unaweza nikaa mimi hapa basi sijai kuwa na mahusiano na mtu yote nikasema natamani kuwa na mwanaume mrefu, handsome, yani gentleman, aongei sana, ana hela, ana hiki, ana hiki, ana hiki. Akaja kutokea mwanaume mfupi kama mic iliyoishika. Yes. Lakini akana vile vitu ambavyo unasema mbona hivi ndio nilivyokuwa navihitaji, na ukampenda. Kwa huwa tujui tunachokihitaji ni nini mpaka upate kile, yani umpate mtu ndio unajua kwa mimi nilikuwa nahitaji hiki. Mara nyingi watu tunajiongopea, natamani mtu hivi, afu baadaye unakuja kuangukia sehemu nyingine.
Okay. Hiyo ni kwa upande wako tu ama kwa wasichana wote?
Mimi nasema ni kwa wasichana wote huwa wajue wanachokitaka mpaka wakipate. Yani kabla ya kukipata huwa wana dreams tu, lakini wakikipata nasema huyu ndo sahihi kwangu, kumbe nilikuwa napoteza muda. Yes, ndio maana ukuta mtu anampenda mrefu anaangukia kwa mtu mfupi, mtu alikuwa anampenda mtu mfupi anaangukia kwa mtu mrefu. Yeah.
Okay. Ulituambia mwanzoni kwamba Shamsa ana mtoto mmoja. Uko kwenye ndoa?
No, sipo kwenye ndoa.
Ndoa lini?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia na muda ambao ameupanga Mwenyezi Mungu ndo nitakapoolewa, lakini kwa sasa hivi siwezi kusema ndoa lini kwa sababu sina mahusiano na mtu yoyote yule, nipo mimi kama mimi. Kwa sijui ni lini. Yeah.
Vipi kuhusu baba wa mtoto?
He's just around na tunapishana kwenye mabata na munaona tu juu kwa juu.
Yeah.
Huumii hivi ukiona yuko na mtu mwingine?
Ah, wapi? Mimi ni mtu wa design nini, naomba nikueleze. Yaani mimi nikiwa kwenye mahusiano huwa napenda. Huwa naingiaga na makucha, mawigi, sijui makoti, kila kitu naingiaga mzima mzima. Na bad thing about me, nikiwa kwenye mahusiano huwa nashuka chini. Yaani kwamba namwacha mwanaume awe mwanaume, mimi nibaki kwa chini kama mwanamke wa Kitanzania na ustaa unaweka pembeni. Sasa ile kwa wanaume nyo wa bongo huwa muelewage. Unamuona kama uzoba nimemshika, then unachukua mapenzi yake for granted. Sijui umenielewa. Kwa ile utafanya fanya utavyonipeleka, nitavumilia, nitavumilia, nitavumilia kwa sababu bado nakuhitaji na kupenda. Lakini siku nikiamua kwamba moyo wangu umelizika, umetosheka kwamba it's enough, nikajiangalia kwenye kioo nikaona no, mimi wa thamani sana. Nikiondoka ndo nimeondoka. Siku hata kama umekuwa handsome sikuoni. Yani nitakuona kama lami, yani sikuoni tena, ndivyo nilivyo. Alafu mimi kutoka sehemu moja kwa mimi kwa mwingine nikampa mapenzi yote dakika moja pia.
Brother, nakusalimu tu.
Kwa hiyo yani sikumbuki yoyote wa nyuma, yani mtu ambaye alikuwa nyuma yangu yani sikumbuki, yani sikumbuki, yani I'm just hivyo.
Kwa hiyo inakuchukua muda gani kutoka point A kwenda point B kwenye uhusiano?
Yani kwa mfano bado nimeachana mtu, ku move on. Yani mimi niko hivyo kwenye point kwamba ninapokuwa kwenye mahusiano hata kama unanipelekesha hivi, nikiona bado nakuhitaji I'll fight for you. Nitalia, nitapambana, nitapigana kwa sababu bado nakuhitaji, nahisi kabisa nafsi yangu bado nakuhitaji na sitaki kuidanganya nafsi yangu. Mimi sio design ya wanawake wanaosema simtaki tena, simpendi, alafu akikaa pembeni analia. Mimi siwezaki kuidanganya nafsi yangu. Na kupenda muda huo nitakupigania, lakini nikisema hey, it's enough, inakuwa ni enough kweli kwamba nishalizika na nafsi yangu kwamba sasa hivi maamuzi ninayofanya ni sahihi. Kwa hiyo kutoka ni sekunde. Kwa hata hapo akitokea yule pop, nikaona huyu anastahili kuwa na mimi, nampa moyo wote.
Tafsiri yake ni kwamba kwa hatua ambayo umefika wewe pamoja na mtu wako wa nyuma, hauwezi kurudi nyuma tena.
Ami siwezi kurudi kwa ex yoyote nyuma. Yaani mimi nishaenda mbele, sasa urudi nyuma kufanya nini jamani? Tunaendelea mbele, maisha lazima yaendelee. Yeah, kwa na mtu ambako unatoka kwenye mahusiano ina maana kwa si wako, si Mungu ambaye amekupangia. Kwa na imani Mungu aliyokupangia muda wake sasa ukifika, tutakutana, ukute naye yupo kwa kakaa na sada nikipata msichana design na hii afu ndio sifa nilizokuwa nazo mimi. Kwa tukikutana tunakuwa tumeconnect, yanaendelea. Si unajua kilichopangwa na Mungu akitenganishwe ya.
Watu wakipitia ukurasa wako wa Instagram kuna vitu vingi sana huwa wanaviona na kuvisoma. Shamsa akiwa na furaha utamuona kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwa na huzuni utamuona pia. Kwa nini kuna vitu fulani hivi vya muhimu huwa una vipublish kwenye mitandao ya kijamii?
Kama vipi?
Mfano labda ukiwa umeumizwa na jambo fulani unaenda kuliandika zima zima.
Inategemea ni maumizwaje, lakini mimi ni mtu ambaye naficha vitu vingi sana. Na hata kama nikilielezea basi sitolielezea hivyo. Unajua bwana, tatizo unajua Watanzania karibu wote tumekuwa so addicted na Instagram. Yaani kuna muda mtu unajisahau unahisi kama umeajiriwa na Instagram. Kwa hiyo ukijiona hata uko kwenye hali fulani unaona Instagram hawajajua. Kwa unajikuta let me report. Yeah, hivyo. Ndio maana unakuta mwingine anajichukua Instagram analia. Sasa mimi vile siwezi kufanya hivyo. Kwa mimi sometimes naweza tu na najisikia tu kitu kukitoa. Lakini unanitaka, yani naona hizi ndo sehemu sahihi ya mimi ya kukitolea kitu. Na mimi ndo maana mtu yote nikiona anafanya kitu Instagram, kwa mfano Faiza akiposti vitu vyake, watu wanamsema, wanamcheka, anakosea. No, it's fine. Unajua once unapokuwa na maumivu, haijalishi unatolea sehemu gani. As long as wewe unaona nitakuwa sawa, it's okay. Litoe. Yeah.
Ushamfumania mtu?
Yes, nishakufumania.
Kufumaniwa?
Nishakufumaniwa pia.
Kongo Madro. Kuna jambo gani la mwisho ambalo ni muhimu sana kwa Watanzania, mashabiki zako wanapaswa kufahamu, lakini katika mazungumzo yetu hatujalipatia nafasi?
Watanzania, okay, labda nachotaka niwaambie Watanzania kwamba mimi Shamsa Ford bado naigiza, bado naipenda kazi yangu kwa sababu kilichofanya mpaka mimi nitambulike ni kazi yangu, and I respect uigizaji wangu. Kidogo nilikuwa nimekaa kimya nikiangalia Kazi kwa mimi sanaa inaendaje kwanza, kama inapanda panda kidogo au inashuka shuka, ili na mimi niingie. Lakini kazi nyingi nishafanya, kuna Mama Muza, kuna Sikujua, kazi nyingi sana nimefanya. Kwa very soon inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kuanzia mwezi ujao mtaona kazi yangu mpya. Yes, kwa hiyo mkae mkao kula, endelee kunisupport Shamsa Ford, mimi ni yule yule jamani mwigizaji. Na pia nataka mnisupport kwenye biashara yangu, mje jamani Madira Pambe. Watu wengi huwa unajua wanaogopa kufika Madira Pambe, wanahisi kuna bei za kistaa, lakini sio. Sisi ndani tuna madira kwa 8,000, tuna 10,000, kuna 15,000, kuna 20,000, kuna 30,000. Yaani mimi na matabaka yote. Wa hali ya chini ukiingia utapata, wa hali ya kati, wa hali ya juu, yani vyote ninavyo. Kwa hiyo mje mnisupport Madira Pambe. Mimi mwanamke ambaye napambana jamani, nipate ada ya Terry.
Teli mzima kwani.
Oh, Terry is okay. And namshukuru Mungu kwa Terry kikweli. Yeah. Yani namshukuru Mungu sana kwa Terry. Mungu amenipa kijana ambaye yuko very smart, kijana ambaye bila yeye ukute kwa hayo niliyopitia nyuma kwenye maisha yangu, labda Mungu anusuru kutabata ningejiua au ningefanya chochote. Lakini once nilikuwa nikimwangalia mtoto wangu nasema no, let me be strong for my son. Ninapambana, naendelea mbele na sana. Nikimwangalia Terry, nasema hapana, mtoto wangu abaki mwenyewe, acha niende mbele. Kwa ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu sana, kwa namuheshimu.
Asante sana kwa Patrick Mission High School ambao wanapatikana kule Mivumoni Madale jijini Dar es Salaam. Hapana shaka umeweza kufahamu vitu vingi sana kutoka kwa Shamsa Ford. Tumemtembelea hapa dukani kwake, umeweza kufahamu kuhusiana na maisha yake ya kawaida, sanaa yake, biashara, na kuna jambo kubwa ambalo ametuambia linakuja. Tuendelee kusubiri tu. Cha msingi endelea kufuatilia Umoja TV, bila kusahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter Umoja TV. Usisahau pia kusubscribe. Mimi naitwa Esau Godwin.
Nahitaji tuongee tafadhali.
Kuna kazi yote unataka kuniambia?
Hapana.
Au kuna feedback ya kazi unataka kunieleza?
Hapana boss.
Then mimi njoo tuna cha kuongea Johnson.
Hapana boss, lakini mimi
Kaende na kazi.
Mimi kwa jina naitwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa jimbo la Vwawa wilaya ya Mbozi na waziri wa kilimo. Mimi nimesubscribe Umoja TV. Wewe je? Wewe bado? Na kuomba ingia kwenye Umoja TV ka subscribe, utaona vitu vizuri, utafaidi na utaipenda nchi yako.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.